Wakati mambo mbalimbali yakiendelea katika mitandao ya kijamii na katika baadhi ya vikosi au katika baadhi ya timu ikiwa ni Wekundu wa Msimbazi Simba, Yanga pamoja na Azam FC katika swala zima la kusajili wachezaji wapya kwa ajili ya msimu ujao wa ligi. Wakati huo huo ni kwamba inaelezwa Yanga inavizia au inamvizia Meddie Kagere na Jonas Mkude waachwe na Simba ili wawasajili. Habari mbaya kwao ni kwamba nyota hao kila mmoja aliongeza mkataba wa miaka miwili katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mbali na nyota hao pia kipa aliyekosa nafasi kubwa kucheza kikosi ni hapo ni Beno Kakolanya, naye ameongeza miaka mingine miwili kuendelea kuwa ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kufanya jumla ya nyota watatu wenye uhakika wa kuwa ndani ya kikosi hicho msimu ujao. Nyota hao walikuwepo sehemu ya wachezaji ambao mikataba yao ilitarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu, lakini kutokana na umuhimu wao wameongezewa mikataba kwa ajili ya kuendelea kubaki katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa kuleta matokeo mazuri katika msimu ujao wa ligi. Kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata ndani ya Extra Online TV ni kwamba tangu miezi miwili iliyopita Simba imemalizana na Mkude pamoja na Kagere baada ya kuwasainisha kwa siri siri, ambapo kila mmoja alikuwa hajui kwamba Mkude pamoja na Kagere wamekwisha kusaini katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mtoa taarifa huyo ameweza kusema kwamba mabosi wa Simba wamesainisha nyota hao mikataba baada ya kupata taarifa za kuwindwa na Yanga. Tulikuwa tunawaangalia Yanga wakiendelea kupiga kelele za kuhitaji saini za wachezaji wetu Kagere pamoja na Mkude. Ni kuhakikishie kuwa wachezaji hao walisaini mikataba miezi miwili iliyopita. Kama Simba ingekuwa haijamuongezea mkataba Mkude, isingepata tabu ya kuhangaika naye mara kumpeleka hospitali kumpima, na badala yake tungeachana naye kwa ajili ya kuendeleza mambo mengine. Ukweli ni kwamba Mkude na Kagere bado wataendelea kuichezea Simba hadi 2024. Kakolanya yeye alisaini mkataba Jumatatu usiku, ni baada ya benchi la ufundi kupendekeza aongezewe mkataba wa miaka miwili tena. Mtoa taarifa aliendelea kutujuza kuhusiana na wachezaji hao ambao kulikuwa kuna tetesi kwamba Yanga wanawataka kwa hali na mali kwa ajili ya kuweka katika kikosi chao katika msimu ujao wa ligi. Simba kupitia kocha wake mkuu Mfaransa Didier Gomes hivi karibuni amesema kwamba wachezaji wote nitakao wahitaji hawataondoka katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na badala yake nitawaongezea mikataba mingine kwa ajili ya kuichezea klabu hiyo na kuleta matokeo mazuri katika ligi mbalimbali ambazo zitahusika au watahusika kucheza kama wachezaji ambao watakuwepo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ninafurahia kufanya kazi na wachezaji wangu muhimu ambao wamepambania timu katika ligi ya mabingwa Afrika, hivyo nisingetamani kuona wanaondoka na badala yake waendelee kubakia hapa hapa ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ilikuwa ni maneno ya Didier Gomes wakati akizungumza na Extra Online TV kwa ajili ya kuwafahamisha wapinzani wao wakiwa ni Yanga, wakiwa wana hamu au walikuwa wanasubiri kwa hamu na mali kumpata Meddie Kagere pamoja na Jonas Mkude kwa ajili ya kuichezea Yanga katika msimu ujao ambao wanatarajia kufanya makubwa zaidi. Lakini kwa Wekundu wa Msimbazi Simba wamesema hapana, wachezaji hawa wataendelea kubaki kutokana na nafasi nyingi ambazo wameweza kuzitengeneza au kuipa heshima Wekundu wa Msimbazi Simba katika mechi mbalimbali na katika mchezo wa kimataifa ambapo waliishia katika robo fainali ambapo walifungwa na Kaizer Chiefs kwa mabao 4, wao wakiibuka kwa mabao 3. Lakini hiyo sio mbaya kwa Didier Gomes, bado anaendelea kusema hawa ni wachezaji wake mahiri na anawategemea sana, na ni miongoni mwa watu ambao hatamani kuwaacha mpaka ambapo mikataba yao ambapo inatarajiwa kuisha 2024, ambapo ni miongoni mwa hao kama nilivyokujuza awali ni Meddie Kagere pamoja na Jonas Mkude. Waondoe shaka kuhusiana na wachezaji wao, mashabiki pamoja na wanasoka mbalimbali ambao wanapenda mpira wa Wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba Meddie Kagere pamoja na Jonas Mkude bado wanasalia katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba mpaka mwaka 2024 ambapo mkataba wao utaisha. Je, wataendelea kubaki katika kikosi hicho baada ya mkataba wao kuisha mwaka huu ambao ni 2024? Mimi na wewe hatujui. Cha msingi yako macho kuitazama Extra Online TV kwa ajili ya kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.
Burudani. Kama bado hujasubscribe ni kuombe ufanye hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali kila wakati, na kama umekwisha kusubscribe niseme shukrani sana kuendelea kutufuatilia Extra Online TV. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter unaweza niandikia maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo naweza kukujuza, lakini hapa hapa ndani ya Extra Online TV unaweza kudondosha comment yako au Waswahili tunasema maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo naweza kukujuza kila muda kila wakati ndani ya Extra Online TV.